Hujambo na karibu. Ni Jumapili nyingine ambayo tumejaaliwa. Nikukaribishe wewe uliyeketi, unayetufuata kidijitali, na iwapo ni mara yako ya kwanza kushiriki nasi, jihisi PCEA Kitengela Township Church ni mahala palipo na wema, nasi wana News Team tunakuenzi na matangazo ni kama yafuatayo. Meza ya LCC inaendelea kutukumbusha kurejesha shukurani ni mchakato wa kila siku kwa minajili ya mema ambayo Mwenyezi Mungu ametutendea. Hivyo tunaulizwa kuchukua bahasha na kuweka zaka zetu za shukurani au tumia paybill ya kanisa ambayo ni 324033, account weka Thanksgiving. Meza hiyo hiyo inaendelea kuturai mchango wa fedha kwa ajili ya kuondoa kisheria mzigo wa deni ambao umekabili kanisa hili mahakamani kutokana na mzozo wa ardhi hii. Kwa kutekeleza wito huu, tunaulizwa kuendelea kutuma fedha kwa utaratibu ufuatao. Nenda lipa na M-Pesa, kisha paybill, business number, bonyeza 247247, akaunti weka 324034, kisha weka hela, account name weka PCEA Kitengela. Mchango wako utafaa pakubwa kuondoa kanisa hili kwenye ukumbi wa mahakama. Meza ya wanaume ya parokia inafahamisha wanaume wote mambo yafuatayo yatafanyika katika hafla watakayokuwa nayo tarehe 23 mwezi Machi katika kanisa la PCEA Bethel. 1. Kutoa kadi za kujiunga na PCMF, card admission. Pili, kutolewa kwa baji kwa niaba ya huduma, dedication of badges, na tatu, kuagizwa kwa tai, commissioning of ties. Siku ya mwisho ya kuingia kwa kadi na kutolewa kwa baji, card admission and dedication of badges, ni tarehe 16 mwezi Machi, na kwa kuagizwa kwa tai siku yake ya mwisho ilikuwa ni tarehe 14 Februari. Kuna malipo ya kadi, baji na tai. Kadi ni shilingi 200, baji ni shilingi 350, nayo tai ni shilingi 1250. Kwa malipo tumia paybill ya parokia ambayo ni 4101625, akaunti weka jina ikifuatiwa na unacholipia, aidha ni baji, kadi au tai. Tukisonga mbele ni kuwa meza ya kina mama ya hapa Township wanatujulisha usajili wa wanawake wa kuwa wana guild unaendelea. Iwapo una nia ya kujiunga na kikundi cha guild, unaulizwa kuchukua fomu kwa katibu wa kanisa Bi Irene au wasiliane na mwakilishi wa guild district unayoshiriki. Vilevile, meza hiyo hiyo ya guild inajulisha wanawake kuwa mkutano wa kesho Jumatatu hautakuwepo. Meza ya wanaevangelisti ya parokia inatufahamisha kutakuwa na kikao Parish Convention tarehe ni 21 hadi 23 mwezi huu wa Februari katika kanisa la PCEA Bethsaida, na ratiba yao ni kama ifuatayo. Ijumaa na Jumamosi, hii ni tarehe 21 na 22, watakuwa na huduma ya nje almaarufu door to door kuanzia saa 4 asubuhi, nayo saa 10 jioni watakuwa na crusade. Nayo siku ya Jumapili ya tarehe 23 ni ibada kama kawaida, na atakayehutubu ni Kevin Wachira. Tukigeukia meza wanaevangelisti ya hapa Township inatujuza kuweko na kesha hapa kanisani tarehe ni 28 Ijumaa ya mwezi huu, ambayo ndiyo siku ya mwisho ya mwezi Februari, kuanzia saa 3 usiku hadi macheo. Atakayehutubu ni Kasisi Daniel Kamiti na sote tunaalikwa. Meza hiyo hiyo ya wanaevangelisti inaendelea kutukumbusha ibada ya maombi ya dhuhuri almaarufu lunch hour service kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 7 kasorobo hadi saa 8 kasorobo hapa kanisani, na sote tunaalikwa. Hatimaye kutoka kwa meza hiyo hiyo ya wanaevangelisti wanatukumbusha kuweko na maombi kila Jumapili asubuhi hapa kanisani ambayo yako wazi kwa dhehebu zote.
kuanzia saa 11:30 asubuhi hadi saa 1:30, na utaratibu ufuatao utazingatiwa. Saa 11:30 hadi saa 12:30 ni maombi ya mtu binafsi, nayo saa 12:30 hadi saa 1:30 kutakuwa na mwelekezi ambaye ataongoza watakaokuwa wamekongamana kwa maombi hayo. Jumapili ijayo ya tarehe 23, ibada ya Kiingereza na ile ya Kiswahili shule wataongoza, wanarika watakuwa na Elder David, nao wageni watapata makaribisho kutoka kwa Elder Kimani. Iwapo una swali au jambo lolote, unaulizwa kuwasiliana na mashemanzi wetu ambao watakufaidi. Na kutakia wiki njema. Mie ni Jemimah Kiari, mhariri wa video ni Edwin Mbao, naye msajili ni Elder Henry Muchiri.